Alois Komba. Kwa kweli hapa tulikuwa tunapata tabu sana jinsi ya kuvuka hapa. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu sana navuka vizuri bila matatizo yote yale. Kuingia kwenye maji. Tunapata tabu sana kwenye maji huko. Ila kwa sasa hizi nashukuru sana.
Mimi ni Edward Mkinga, nipo London hapa darajani kwa masista nalinda migomba hii. Kivuko hiki cha London, mvua ya mwaka wa juzi uliyepita huu, wanafunzi walipata tabu sana. Nimeokoa wanafunzi watatu wanadondoka na mikoba, nafika naamsha, wanarudi shuleni. Na kivuko leo nakuta mafundi wamejitahidi sana, kivuko hiki kinapitika vizuri sana. Kwanza hata mimi nashukuru, yaani unavuka bila kuvaa nani, kuvua kiatu wala nini. Kivuko kimekamilika safi kabisa. Hata magari, pikipiki saizi inaweza kupita vizuri tu.
Huu ni mradi wa kivuko ambao unatekelezwa katika kata ya Lisaboni. Intention ya kivuko hiki ni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka Ruiko kwenda London. Kivuko hiki kimeanza kujengwa tarehe 3 mwezi wa 6, tunatarajia kiishe tarehe 3 mwezi wa 7. Kazi hii mpaka inakamilika itatumia milioni 7,700,000. Mpaka sasa fundi amelipwa shilingi milioni 5. Ujenzi umefikia asilimia 80 kukamilika. Kazi hizi za ujenzi wa vivuko tunatumia force account, kwamba kata inanunua material, fundi anaajiriwa, fundi anafanya kazi hii.